Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. And today I have a case of one of our sisters ambaye her boss burned her passport after she finished her contract. The boss wanted her to come back. She asked her if she will come back, and she told her she was going to come back, but she went ahead and burnt her passport. Like many Kadamas, they keep lying that they will come back and they never come back. So she decided to burn her passport. So this lady mwenye passport yake ilichomwa anaitwa Zame Chilumo, anatoka Mombasa County. Na office boss wake, of which nitapeana namba yake kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Na ofisi yake ya Kenya, ya Kenyan agency inaitwa The Mavic Limited ya Madam Veronica. I'm going to share her number also because wakati familia ilijaribu kuwafikia walisema we have no business with somebody tayari ameshaenda Saudi Arabia. Our business was kumpeleka tumwachanishe. So I also have her Saudi office called Skilled Hands Recruitment Office, of which I'm also going to share the number on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hii kitu ilikuja jana wakati nilikuwa naongelelea kuhusu mambo ya kurudi the same house. So this lady, she has been suffering since December. Contract yake iliisha December na passport yake ilichomwa September. September ndio huyo madam alianza kumuuliza ukienda nyumbani utarudi? Akamwambia atarudi. But sasa akasema akaenda akasema hapana, kadama wengi ni waongo. Kama mliona hiyo comments, this is the owner of that comment, na yeye ndio passport yake ilichomwa. So huyo madam hataki kumwambia atarudi nyumbani lini, anamwambia utazeekea hii Saudi Arabia. Hii inaitwa sasa human trafficking and modern day slavery. Ndio hii sasa inaendelea, because huyu mama ni mama ya watoto. Ukimwona hivi ni mama ya watoto, ako na familia yake wanamngoja. Amemaliza contract, hajatoroka, amefanya kazi yake miaka 2. Mama ameamuka siku moja amesema utarudi. Imagine, hakumjibu ati hatarudi, alimwambia atarudi. But akasema kadama wengi ni waongo, na akachukua mafuta na akachoma passport yake akiona. Naomba watu wa The Lucky Mum Family tutumie huyu mwanamke salamu. Anaitwa Maram. Anaitwa Maram. Nataka ukimu address unamuuliza kama akili yake inafanya kazi kwanza. Kwa nini anachoma passport ya Kenyan maid ambaye amemfanyia kazi kwa miaka 2, 24 months? So she's there for more than now 24 months. Saizi this is the, kama alimaliza December, tuko tunaelekea May. It's almost 5 months after contract amemchomea passport. Mtu anakuchomea passport yako, ukiangalia ni kitu gani hawezi kufanyia. Unajua ni sisi tutaonyesha hao watu kuwa pia sisi hao ni watu wetu na wako na wenyewe. Ukiwa na nguvu utapigia Madam Veronica wa Demavic Limited afuatilie client wake, kwa sababu yeye ndiye alimuuza kwenda Saudi Arabia akapata pesa mzuri. Skilled Hands Recruitment walimuuza wakapata pesa mzuri. But now ule boss alimchukua amechoma passport yake, mama ya wenyewe hawezi rudi nyumbani. Nataka uvae hicho kiatu. Imagine hivyo ndio watu wengine wanateswa. Imagine hivyo ndio watu wanateseka. So huyu mama anakaa tu kwa hiyo nyumba na hakuna kitu kibaya. Na unajua kupata passport sio rahisi. Saa hii kupata passport yenye una replace is 12,050 Kenyan money. Ukireplace hivi, na sio rahisi kupata siku hizi, hata passport kupata inakuanga ngumu. Imagine unafanyia mtu kazi hujamkosea, alafu anachoma passport yako ukiangalia. So anamwambia yeye ataishi milele Saudi Arabia. Nguvu yangu, nguvu yako, tukishirikiana tutasaidia huyu mama. Huyu mwanamke tunaenda kumwangaisha. Tunamtumia salamu za kutosha. Naenda kuweka namba yake pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I think na nitaipin kwa comment section. If you are not on Facebook, you can go on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to post this video there, and then in the comment section I'm going to pin the numbers of these people who are responsible for her travel. This is very sad. Huyu mama anaongea akilia hadi nikasema hapana, I'm going to help her. Yes, nione kutaenda aje, kutaenda aje. I'm still in communication with her. I just decided kumwambia anipatie details zote so that tujaribu kutumia huyu boss salamu, afunguke macho, ajue huyu mama ako na watu wao. So ukimuitisha, ukimpigia huyu mwanamke ama ukimwandikia message, muulize kuna intention gani after kuchoma passport ya huyu mwanadada, anataka nini? Umwambie a release huyu mwanamke aende nyumbani, aende kuona watu wake. This is so sad.